Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji watukufu, nawakaribisha tena katika kipindi hiki ambacho kinazungumzia kuhusu aljanna wan-nar, na tumeanza kuzungumzia kuhusu pepo na yale yaliyokuwemo ndani ya pepo, na inshallah biidhnillahi taala tutaendelea kuelezana kuhusu pepo namna gani ilivyo na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa pepo yake kwa waja wake watukufu, kwa wale vipenzi vyake, wale waliokuwa wakimsikiliza na kufuata maamrisho yake, na wale ambao walikuwa wakiacha makatazo yake. Na katika kipindi kilichopita nimezungumzia kuhusu sifa za pepo na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyoitengeneza pepo na ile ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka kwa waja wake, ambayo subhanahu wa ta'ala anaiita yaumul mazid, siku ya ziada, yani watu kulipwa kheri kuliko zote. Ni ile siku ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyodhihirika mbele ya waja wake wema, wale ambao wameingia katika pepo yake tukufu. Na hiyo ndio siku ile ambayo aliotoa ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu namna walivyokirimiwa na starehe walizopata, mpaka wenyewe wakawa wanashangaa, leo kuna nini? Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si ameshatupa pepo, ashatutengeneza tumekuwa wazuri, ametupa wanawake wazuri, na sisi wenyewe tumependeza, inatosha hiyo. Allah anasema hapana, leo ndio siku ya mazidi, na yeye Subhanahu wa Ta'ala anaambia nimewaahidi kuwa mtaniona mimi katika sura ya, mtaniona kwa macho yenu. Basi siku ile ndio ambayo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake tukufu ataonekana na waja wake wema. Hizo ndio katika neema na starehe za peponi na neema zilizokuwepo tofauti tofauti na ladha ambazo hazikatiki. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe ni katika miongoni mwa watu watakaopewa pepo hiyo. Ndugu yangu mtazamaji, pepo ina majina mengi sana, na pepo yenyewe imegawanyika sehemu nyingi sana, na kila mtu atapewa pepo kulingana na ile nafasi yake na vile utukufu wake na ibada zake alizokuwa akizifanya na ukaribu wake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kila vile anavyojitahidi mwanadamu kufanya mema, basi ndivyo ile pepo atakayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziko pepo aina nyingi sana, na pepo ina majina mengi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani tukufu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi zake kuhusu pepo majina mengi sana. Na katika majina hayo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja, au katika majina ya pepo ambayo yametajwa, mojawapo ni Aljanna. Ni hili jina la Aljanna, na hili ni jina ambalo limekusanya pepo, yani sifa za pepo zote. Pepo yenyewe kwa ujumla inaitwa Aljanna. Kwa hiyo ukisikia Aljanna basi ni pepo, lakini ndani yake kuna pepo nyingi. Miongoni mwa majina ya pepo ni Aljanna. Na hiyo pepo imekusanya kila aina ya starehe, kila aina ya ladha, kila lile jambo ambalo mwanadamu analolitaka na kila lile analolitamani. Kwa hiyo imeitwa janna kwamba ni bustani na mabustani zaidi ya hayo ambayo atakwenda kupewa mwanadamu.
Na jina hili liko maarufu katika Qur'ani, limetajwa kwa jina hilo aljanna. Katika Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala ametaja pepo kwa jina ya aljanna. Na katika majina mengine ya pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita Jannatul Mawa, Jannatu al-Mawa. Na jina hili pia limethibiti katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoitaja pepo akasema katika Qur'ani, akasema indaha jannatul mawa, hapo ndo kuna hiyo pepo ambayo ni mashukizi kwa wale watakaofika kwenye pepo hiyo. Kwa hiyo katika majina, miongoni mwa majina ya pepo ni Jannatul Mawa. Kwa hiyo kuna jina la aljanna na kuna jina lingine tena ambayo ni hiyo pepo lakini na majina mengi, inaitwa Jannatul Mawa. Hiyo ndio Jannatul Mawa ambayo watu watashukia katika pepo hiyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoiita akasema indaha jannatul mawa, hapo ndo kuna Jannatu al-Mawa. Na katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala ameielezea hii pepo Jannatul Mawa akisema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Wa amma man khafa maqama rabbih, na yule atakayeogopa kukutana na Mola wake, kusimamishwa mbele ya Mola wake, wa naha an-nafsa 'anil hawa, na akajiepusha nafsi yake na yale matamanio ni yale mambo yatakayompelekea mtu katika mambo ambayo yatamuudhi Mola wake. Wanaha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, basi yeye itakuwa mashukizi yake ni katika pepo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja pepo hii kuwa ni Jannatul Ma'wa. Na Jannatul Ma'wa watapewa wale watu ambao wamejiepusha na mambo yale ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isije ukakaa ndugu yangu Muislamu, vitendo vyako vizuri ni kidogo na vitendo vyako vibaya ndio vingi, unamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku na unazidisha maovu, alafu huku unatarajia kwamba utapata pepo. Pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala ashaiwekea njia yake iko wazi na ashaielezea namna gani ilivyo. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yoyote yule ambaye ataikataza nafsi yake, kwa sababu nafsi ni yenye kukuamrisha wewe na mambo maovu. Nafsi al-amaratu bisu, nafsi inakuamrisha wewe kufanya mambo maovu. Kwa hiyo unapoikanya na unapoizuia nafsi yako ili usimuudhi Mola wako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukirimu Jannatul Ma'wa. Utapewa hii pepo ambayo Jannatul Ma'wa ndio sehemu yako utashukia. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, mashukizi yake yatakuwa ni katika pepo. Kwa ndugu zangu, tuelewe kwamba nafsi ndio yenye kutuingiza katika mambo mabaya, na ukiitii nafsi itakuingiza mahali pabaya bila wasiwasi. Na ndio maana Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wale watu ambao wanamuudhi, wanafanya mambo mabaya kwamba fa innal jahima hiya al-ma'wa, hawa mashukizi yao itakuwa ni motoni, sio fa innal jannata hiya al-ma'wa. Watu wema fa innal jannata hiya al-ma'wa, wale wenye kufuata maamrisho ya Allah, wale wenye kutii maamrisho ya Allah, basi hawa ndio fa innal jannata hiya al-ma'wa, hawa ndio mashukizi yao ni pepo. Ama wale watu watakuwa wanamuudhi Allah, basi wao hawapati pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa mashukizi yao watashukia katika moto. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika majina ya pepo ni Jannatul Mawa. Jannatul Mawa ni miongoni mwa majina ya pepo. Na katika jina la tatu katika majina ya peponi imeitwa pepo kwa jina la Jannati Adn. Inaitwa Jannati Adn, kwamba pepo katika majina, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoisifu kwamba hii pepo inaitwaje? Jannati Adn. Na pepo hii, jina hili limekusanya majina ya zile pepo zote ndani yake ambazo atakazopewa mwanadamu. Ikaitwa Jannatu Adn kwa sababu imekusanya zile pepo ambazo atakazoingizwa mtu siku ya Kiyama. Akiingia katika hiyo Jannatu Adn, basi atakuwa amepata pepo nyingine zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu pepo hii akisema Jannati Adn allati wa'ada ar-Rahmanu ibadahu bilghaib. Hii Jannatu Adn ni ile ambayo amewaahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala waja wake ambao wanamwamini wakiwa hawamuoni. Wa'ada ar-Rahmanu ibadahu bilghaibi, amewaahidi wale waja wake wale ambao wamemwamini kwa ghaib. Yani kwa ghaib ni kwamba wao walikuwa hawamuoni, lakini wakamwamini Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa hawamuoni kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hawa ndo wanapewa Jannati Adn. Jannatu Adn ni ile pepo ambayo imekusanya ndani yake pepo za kila aina. Ndani yake imekusanya pepo za kila aina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu pepo hii ya Jannatu Adn, anasema Jannatu Adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kuhusu pepo hii akisema Jannatu Adn, hiyo pepo ya Adn, yadkhulunaha, wataingia wale watu wema, wale vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale waliokuwa wakifanya mambo mema, wataingia katika pepo ya Adn. Yuhallawna fiha, watavishwa, min asawira, katika mapambo yale ya kifahari ya dhahabu na fedha, min dhahabin wa lu'lu'a, kutokana na mapambo ya dhahabu na lulu. Wale watakaoingizwa katika pepo hiyo watavishwa mapambo. Allah atawapamba ndani ya pepo hiyo, watavishwa mapambo yani ya dhahabu na fedha, dhahabu na lulu ndani ya pepo hiyo ya Aden. Walibasuhum fiha harir, na mavazi ya watu watakaoingia katika jannati Aden itakuwa ni harir. Kwa hiyo imetajwa pepo hii kwa jina la Jannati Aden. Na kwa hakika Jannatu Aden ndio iliyokusanya pepo zote, na ndio pepo ambayo ndani yake kutatokea mito ambayo inaeneza maji katika pepo zote. Kwa hiyo ni asli ya pepo ambayo ni pepo kubwa sana, amewaahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala waja wake. Kwa hiyo watakaoingia katika pepo hiyo watakuwa ni wenye kuishi milele, na watakirimiwa starehe za kila aina, na watapata yale ambayo wanayotamani katika nafsi zao. Watapewa wanawake wazuri, watapewa watumishi wa kuwatumikia, watakula matunda ndani ya hiyo pepo, na watafanya starehe ambazo hazina mwisho. Jannatu Adn, yani utakuwa ndani ya pepo hiyo hakuna starehe mtu atakayoikosa. Kwa hiyo ikiwa ni mtu unapenda starehe, jikaze nafsi yako hapa duniani, izuie nafsi yako hapa duniani, usije ikawa ni sababu ya wewe kunyimwa pepo, kunyimwa starehe za peponi. Kwa sababu starehe za hapa ukazifanya namna utakazozifanya, basi ni za kupita, ni ndogo sana, hazina mwisho mzuri nyingine. Kwa hiyo ujikaze ndugu yangu, ili uje kupewa pepo hii ya Jannatu Adn.
Na katika majina mengine ya pepo ambayo yametajwa katika majina ya pepo ni Jannatun Naim. Yani Jannatun Naim ni janna yenye neema za kila aina ndani yake. Katika majina ya pepo hayo ambayo ni jina ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani, majina ya pepo mojawapo ni Jannatun Naim. Hii Jannatun Naim imetajwa katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun naim. Ndugu yangu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja pepo hii akisema innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, kisha wakafanya mema. Yani baada ya kuwa wao wameamini, haikutosha tu mtu wewe Muislamu haswali, hafungi, hatoi zaka, hana jambo la kheri analolifanya yeye lolote, yupo tu, na ikizidi hapo yeye ndo wa kwanza mlevi, mzinifu na mengineyo yote, mshirikina, anafanya mambo ambayo hayaeleweki, alafu asema mimi Muislamu. Ukimuuliza Muislamu, yeye mimi Muislamu. La, mu'min lazima ikutane imani yake na vitendo vyema. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakafanya vitendo vyema, lahum jannatun naim, lahum jannatun naim, watapewa pepo ile yenye neema nyingi sana. Kwa hiyo pepo hii imetajwa kwa jina hili na imejazwa neema za kila aina ambayo mandhari yake ni nzuri na neema zilizokuwemo ndani hazikatiki, na yule atakayeingia katika pepo hiyo basi atakuwa amepewa pepo ambayo imejaa kila starehe. Ndugu yangu Muislamu, ndio maana tukaambiwa tufanye mambo mema, tutekeleze ibada. Haiwezekani wewe umekaa tu hivi hivi wategemea kwenda peponi, utapita kwa njia gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi njia ya kwenda peponi. Hiyo pepo imewekwa, lakini ina njia zake. Itakuwa si uadilifu mtu ambaye hakufanya amali na yule aliyofanywa amali wawe pamoja. Kila mtu atapewa kulingana na vile alivyofanya. Kwa hiyo ikiwa wewe hufanyi amali, unaishi tu peke yako na hufanyi vitendo vizuri, basi itatokea baadaye majuto makubwa na itakuwa ni sababu ya wewe kukoseshwa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii pepo imetajwa kama hivyo tulivyoielezea, Jannatun Naim ni pepo ambayo ina neema za kila aina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja watu watakaoingia hapo ni watu gani, ambao ni wale wenye vitendo vyema. Na usitosheke wewe labda kwa jambo fulani tu unalolifanya la kheri. Muislamu atakiwa aongeze kheri, afanye mambo mema, atafute lile ambalo litaweza kumsaidia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu au jambo hilo kwa sharti liwe ni jambo limethibiti kutokana na Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asilete jambo ambalo halipo katika Qur'ani wala hadithi, alete yale ambayo atosheke na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mafundisho yale tuliopewa sisi kwa kupitia masahaba radhiallahu anhum. Na katika majina ya pepo, jina ambalo limeitwa katika majina ya pepo, pepo imepewa jina ambalo linaitwa Darussalam. Darussalam ni jina katika majina ya pepo. Kwa hiyo ukisikia Darussalam katika Qur'ani imetajwa, basi ujue maana yake ni pepo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia kwamba Darussalam ni pepo. Na maana ya Darussalam ni nini? Ni nyumba ya amani. Anaingia ndani atakayeingia ndani ya nyumba hiyo anafunikwa na amani, anaondokana na hofu, hapati tabu, hachoki, haumwi, hana maradhi atakayomsumbua ndani ya pepo hiyo, Hakuna kitu anachokiogopa, wala hateseki, wala hapati tabu ya aina yoyote. Ndio maana ikaitwa Darus Salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lahum darus salami inda rabbihim, lahum darus salami inda rabbihim. Ndugu yangu mtazamaji, hili ni jina katika majina ya pepo ambayo ni Darus Salam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwamba pepo ni nyumba ya amani, na ndio maamkizi ya watu wa peponi watakuwa wakipeana salamu, amani. Na ndio maamkizi yetu sisi Waislamu tukikutana tuwapeana salamu, kwa sababu salamu inaonyesha dalili ya amani. Kwa hiyo nyumba iliyojazwa amani ni nyumba ya peponi. Kwa hiyo na wale watu watakaoingizwa peponi siku ya Kiyama watasalimiwa kwa maamkizi hayo ya salamu. Malaika watakuwa wanawapa salamu wale wanaoingia peponi, wakiwaambia salamu na alaikum, amani iwe juu yenu. Tayari wao washaingia katika nyumba ya amani, wameshaondokana na zile tabu ambayo kwa kweli mtu akishaingia peponi atakuwa na amani ya uhakika kabisa. Leo tuangalie ile faida ya amani. Mahali pakikosekana amani, hakuna kitu ambacho kitakachoendelea katika sehemu hiyo. Ibada zitavunjika, biashara zitavunjika, undugu utakufa, na matatizo mengine yote yatatokea baada ya kukosekana amani. Kwa hiyo amani ni kitu kikubwa sana, na ndio maana sisi tunaambiwa tuchunge sana amani, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe amani katika miji yetu na miji yote ya Waislamu iwe na amani, na ile miji ambayo kuna vita, kuna shida, kuna matatizo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aeneze amani katika miji hiyo na miji yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo mtazamaji tukufu, majina ya pepo miongoni mwa hayo ni jina la Darus Salam, nyumba ya amani. Na tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala atukirimu nyumba hiyo ya amani, na atupe amani kabla hatujafika huko. Atupe amani katika majumba yetu, na atupe amani na familia zetu, na atukinge na mabalaa yote katika ulimwengu huu, na atujalie ni miongoni mwa waja wake wema. Kwa hiyo katika majina ya pepo ni kwamba ni amani, na mtu atakayeingia katika pepo hatosikia jambo lenye kumuudhi, hatopata jambo ambalo linamkera nafsi yake. Hakuna mtu atakuja kumtishatisha kama vile tunavyotishana tishana hapa duniani. Mtu umekaa huna habari, mara watu wamekuvamia, wanakushikia silaha, toa mali, hutaki, unauliwa, unaona mtu anachinjwa hapo mbele yako. Ni kwa sababu dunia si nyumba ya amani, dunia si nyumba ya starehe, dunia ni sehemu ya kupita tu. Peponi ukishaingizwa utapata amani ya uhakika. Hakuna mtu atakuja kukutishia wewe katika starehe yako wala kukunyang'anya mali zako ulizonazo. Na ndio maana tukaambiwa tuwekeze kwa ajili ya akhera zaidi. Wewe kama ni mjanja, ekeza akhera, huko huko ndo hakuna matatizo, una uhakika na kile unachokipeleka. Lakini kwa hapa duniani unachokiweka hakina uhakika, lazima kiekewe walinzi, na baada ya hao walinzi pia kinaweza ikatokea matatizo mengine. Kwa hiyo amani ipo katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Subhanahu wa Ta'ala akaiita nyumba yake ya peponi akaita Darus Salam, nyumba ya amani. Kwa hiyo watakaoingia katika pepo basi la yasmauna fiha laghwan illa salama, hawatasikia maneno ya kipuuzi katika pepo, wataishi kwa starehe. Yani wao ni amani, kila anapokwenda ni amani, kila anapokwenda ni amani. Kwa hiyo hayo ni katika majina ya pepo ambayo ameiandaa Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake.
Na katika majina ya pepo ambayo ameyataja Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Firdaus. Al-Firdaus, katika majina ya pepo ni Al-Firdaus. Na hii ndio pepo Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema watu wakitaka kuomba basi waombe pepo ya Firdaus. Watu wakitaka kuomba waombe pepo ya Al-Firdaus. Na hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani akisema, ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hao ndio watakaoirithi. Watakaoirithi nini? Wale ambao watakaorithi pepo ya Firdaus ambao ndani yake wataishi milele. Kwa hiyo hii ndio pepo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuiombe, kwa sababu Firdaus imekusanya nayo starehe nyingi zaidi katika pepo ya Firdaus. Na katika majina ya pepo, katika majina mengine ni Rahmatullah. Pepo ni Rahmatullah. Katika majina ya pepo mojawapo ni kwamba hiyo ni Rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuiambia pepo, innama anti rahmati, hakika wewe pepo ni rehma yangu. Arhamu biki man asha, mimi ninamrehemu kwa kutokana na wewe pepo ninayemtaka. Kwa hiyo pepo ni rehma, na wataingizwa watu peponi kwa rehma za Allah, wala sio kwa vitendo vyao wala kwa juhudi zao, lakini hii ni sababu. Kufanya mema ni sababu, na kutenda mema ni njia ya kumuingiza mtu peponi. Kwa hiyo miongoni mwa majina ya pepo ni rahmatullah, na tunamuomba Allah tufunike na rehma zake na atuingize katika pepo yake na tujalie miongoni mwa watu wema na tuwe ni wenye kuingia katika pepo yake. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tukutane tena. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, wengi.